Na Brother Duma. Mimi sasa hivi Brother Duma bana, sikuiti Duma tu peke yake na kuita mkombozi kwa sababu umekuja kuwashtua washikaji wengi kwamba watu wa Bongo Movie, hebu tuamke twende kwenye njia hii. Design wewe ni mtu wa peke yako. Kwanza inakuwaje kwanza, uko poa?
Namshukuru Mungu niko vizuri sana.
Sawa, kwenye hichi ambacho nakifanya kimeanza kuzaa matunda, kuamsha washikaji zetu kwamba bana, hii ni biashara kubwa.
Ya, ni makubwa sana. Unajua kila jambo kubwa lolote na zito unapolianza haliwezi kwenda haraka haraka, lazima ni taratibu. Tumeanza kuona watu sasa hivi wanapata brand ambassador, wanapata deal tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuhakikisha watu wanakuwa content. Hata leo nilikuwa nimepata mwaliko na bodi ya filamu kupitia serikali kuhakikisha kwa kuna hili swala la tuzo, lakini nikawaeleza, nikatoa ushauri wangu kwa jamani, sawa tuzo tunawapa tuzo, watu wakishapata tuzo kinachofanyika tena wanakuwa hawapatikani kwenye so content, wapo kimya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa tunawainua wasanii wote, lakini pia na wale ambao 90% ambao wamelala usingizi wa pono, ambao kama nilivyoongea wengi washaanza kuamka, lakini nimekutana na watu wengi wamenipongeza. Jamani, industry lazima ichangamke. Hatuoni kwenye muziki eka eka. Huko nyuma nakwambia je, kazi ndo zinaongea, kazi haziwezi kuongea, kazi ni biashara. Lakini kuna biashara hizi, hakuna biashara ambayo inafanyika bila matangazo. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho naambia hivi, tuna biashara sawa tunazo. Je, tunazipromote vipi? Kwenye kuzipromote kuna strategy tofauti. Tutumie njia za kufanya mambo yaende. Umeelewa vizuri? Kipindi naanzisha hiyo nimeleta hiyo hoja, kuna magrupu mengi nimetukanwa, watu wameongea vitu vingi, wasanii wengi wakubwa na wadogo. Lakini baada ya siku mbili tukaona wasanii wakubwa wa muziki wakaanza kutukana na dede, wakaingiza mpaka mambo ya mke na mume, vitu kibao. Lakini baada ya siku mbili tukaachia nyimbo, nikamwambia mnaona? Mnaona? Nyimbo ilienda haijaenda. So tutumieni strategy tofauti. Sio lazima tufanye kama wao. Tuna uwanja mpana na mkubwa. Si ndio? So na sisi tunafanyaje? Mbona kuna kipindi wasanii wa muziki walikuwa wanatamani kuigiza filamu? Mr Blue ameigiza filamu na Lusikomba. Nani Q Chief ameigiza na nini Fontana. Kwa tumeona vitu wakina TID watu wanatamani kuigiza filamu kwa sababu huku kulikuwa na amsha amsha. Sasa imefikia hatua wasanii wa filamu na wanatamani kuimba kwa sababu huku kuigiza hakuna amsha amsha. Ufaza umekuwa mwingi. Industry hii entertainment. Lazima tuone dunia inakwenda wapi. Mimi napa mfano hai. Juzi kulikuwa na show ya Kanye West na Travis Scott Italy. Lakini kabla ya show Kanye West alitembea pekupeku na demu wake. Ili trend dunia nzima. Lakini juzi show ilifanyaje? Ilijaa mpaka. Kwa hiyo tuambie watu watoke na mawazo hayo. Dunia ipo huko. Kama kuachia jambo lazima una jambo. Umeelewa? Lazima tuna vitu hapo kwa amsha. Naambia mimi na media. Watu wa media mpo wengi sana, mnahitaji content. Lakini mkiwaomba wasanii wa filamu wa kiume kufanyia tu interview issue. Mnasumbua vipi watu wazee? Mkisumbua wenyewe watu wanacho kwa muziki huko. Kwa hiyo mwisho wa siku wasanii wa filamu wanakuwa sio content. Lakini pia nimewaambia hao watu wa media wana tabia moja. Mimi namiliki media, sawa? Wewe msanii wa filamu wa kiume tumekualika, umetukatalia, tunakuomba interview unatukatalia. Ipo siku jambo lako la Twitter waandishi. Wanaisha naenda vizuri. Wakishaenda wanakuoja, wakishatoka pale wana delete. Wanahoji watu wengine wanatoka content, wanaitwa jambo lako limefanyika, background ya jambo lako, lakini wewe sio content. Wajifunze kuwa karibu na media. Msanii ili ukue lazima uwe karibu na media. Media inapokuzungumzia na kufikishia habari kwa wananchi, iwe nzuri iwe mbaya, ukitukana ufanye nini. Sasa wanakuambia mafaza, unajua sisi, mimi siwezi mitandao, mimi mtu nini wewe? Dunia ipo mtandaoni.
Sawa, Duma, baada ya Baba Levo kuja na maneno maneno mengi, hiyo ndio ilikuwa sababu ya wewe kuona ngoja nimjibu na niwaamshe na wengine.
Yes. No, Baba Levo nishamjibu muda mrefu sana toka mwaka jana. Baba Levo akashakubali tulia. Baba Levo ana shida, Baba Levo muelewa. Nilimuelewesha, tuliibishana kwa hoja, nikamshinda hoja na halikubali. Wala kuja kuwa na ugomvi na ni mshikaji sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu swala kueleweshana tu. Hata mimi huku sigombani na mtu. Nipo katika harakati za kuwaelekeza wasanii wenzangu. Wale ambao walolala wasipokuamka watalala na watakufa kisanaa. That's my point.
Sawa, tumeona sasa hivi channel nyingi zinapokea series, movies na nini. So inamaanisha kwamba mnapata pesa. Unafikiri ni kwa nini sasa hata kama watu wanapata pesa lakini hawa wasanii wa kiume na wengine ambao wanashindwa kujibrand, sababu inakuwa nini? Kwa sababu kama ni series zinapokelewa, zinafanya vizuri, means wanapata pesa, movies zao zinatoka. The reason behind unafikiri haswa ni nini? Sababu wewe unapata hivyo ambao wanapata the same, lakini wewe ni different.
Tofauti na wao?
Kuna wana mfumo wanaishi kianalogi. Hawa wasanii 90% ambao nimesema wanaishi kianalogi. Ndio maana nilitoa juzi, nilikuwa kuna radio moja. Nikamsema hawa watu wakiitwa kwenye interview ni shida na waandishi wa habari. Lakini wakiitwa njooni kuna pombe za bure. Oya, wanajaa faster. So kwa nini kama mnaitoa pombe, hizo pombe zimeletwa na majina yenu, fanyeni mipango majina yenu yaendelee, msinunuliwe pombe, mjinunulie wenyewe kwa pesa zenu. Na nataka msanii amnunulie shabiki, sio shabiki akununulie pombe. Si nimeeleweka vizuri?
Nimekuelewa.
Make money. Nunulie shabiki wako pombe.
Kwa nafikiri wanakosa strategy za kuendelea kusogea.
Hawataki kukubali kuwa dunia imebadilika na watu kwa wabadilike. Kuna wasanii peji zao za Instagram kila siku wanabadilisha, wanapoteza password, hawajulikani, hawana mitandaoni kote hawajulikani, hawana email, namba za simu. Yaani kila kitu chao ni tabu. So hiyo ni mifumo ya kizamani. Tunawafundisha waishi kisasa. Dunia imebadilika. Dunia ipo humu mitandaoni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni wao kuamua kufanya. Wakiamua kufanya sawa, wasipofanya shauri yao. Mimi nishasema.
Sawa, wewe tayari tushaona ni mfano wa kuigwa, you are different kwenye kila engo, business wise, kwenye mitandao na kila namna ambavyo unafanya harakati zako. Turudi sasa kwenye tasnia kama tasnia, wewe kama msanii wa Bongo Movie, unafikiri tuongeze kitu gani kwenye tasnia yenu ili na sisi tuingie kwenye soko Netflix na wapi, isiwe tena ile moja Idris ameenda tunatulia tena, mbili, yani zile isiwe tena ya kugusagusa.
Bado tuna tatizo kubwa la masoko. Masoko bado ni machache, waigizaji ni wengi, maproducer ni wengi, masoko bado tunagombania sana kuyapata. Yaani ukipata nafasi inakuwa ni issue kubwa. Kubwa. Nafikia tu mpaka wasanii wenzio wanaenda kuua kwenye hiyo kampuni. Ikiwezekana hiyo deal watu wa terminate. Yaani bado kuna tatizo kubwa la soko. Masoko bado ni machache. Wananunua hizi TV ambazo zinanunua content, hongera zao, tunawaheshimu sana, tunawapenda sana. Tunaomba TV zingine zinunue content. Bado content ni nyingi, lakini TV zinazonunua ni chache.
Do you have love nyie kama watu wa tasnia Bongo Movie, mna love ya kutosha ninyi kwa ninyi?
Sehemu yote ambapo kuna njaa hakuna love. Yaani kuna Bongo Movie bado kuna shida ya content, ya biashara. Hakuwezi kuwa na love. Yaani anaweza kumchukua mtu kwambia kwa bosi wako au bosi bwana kuna biashara anafanya, kesho anakubadilikia wewe. Kwa hiyo tayari love inakosekana, kuaminiana kunakosekana. Kwa point kubwa ni nini? Point kubwa tunaomba serikali na wadau wajitokeze zaidi tuweze kuwa na masoko ya kutosha ili tuweze kufanya biashara vizuri.
Duma, hapo hapo kwenye love, isha kutokea ukakosa mchongo kwa sababu ya mtu tu kukuchukia na then baadaye ukaja kugundua fulani alitakiwa a connect tu hapa mimi nipate huu mchongo, lakini kutokana na kwamba hana love na mimi mchongo nimeukosa.
Hiyo ipo dunia nzima mzee wangu. Yaani hiyo ipo. Sometimes ndio maana tunasema si wengi ambao tunaamini Mungu. Hivi vitu mpaka unapata deal ni Mungu tu mwenyewe na wenye kupambana kwako. Lakini kwa kuna sehemu yote ni riziki, haikosi misuguano, haikosi fitna, haikosi mikiki mikiki. Ni kawaida, yes. Na tushazoea.
Kwa sio jambo yani kwamba la kushangaza.
Sehemu yote ni riziki, haikosi fitina. Siku zote dunia nzima.
Sawa, turudi kwenye game kawaida sasa ya industry ya movie na Bongo Flava kwa ujumla. Wewe ni miongoni mwa watu ambao pia unasikiliza mziki na uliwahi kufanya mziki.
Yes. Nafanya bado mpaka sasa hivi.
Still unafanya. Okay, hivi vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii vinavyoboost mziki ambavyo mwanzo ulisema baada ya watu wakifanya hivyo then kinachofuata boom, maisha yao yanaenda. Wewe unafikiri viendelee kwa sababu sometimes vinaenda kugusa hadi familia?
Mimi kama kwao vinatija kwa sababu wao ndio wanafanya na kuathirika wataathirika wao. Si ndio? Kama kwao kuna tija wafanye. Na kama wakiona wao hakina tija wataacha. Kwa nini mlikuwa mnajua vitu ambavyo mlikuwa mjui? Sio wao wameviweka hadharani. Kama kwao vina tija wafanye. Mimi siko kwa ajili ya kusema mtu fulani asifanye au asifanye. Mimi sipo kwa ajili ya kumzuia mtu afanye au asifanye. Sina mandate hiyo, si ndio? Sina uwezo wa kumzuia mtu. Kwa hiyo wao wakiona inafaa wafanye, wakiona haifai wakaushe. Lakini mimi nipo dukani kwangu nauza nguo na kula zangu nyama, maisha yanaendelea.
Sawa, ukiendelea kufanya muziki ukawa unapiga back to back, tutarajie kumuona Duma na yeye anakuja na trend kama hiyo, ameachana na mtu anatoa maneno, amegombana na mtu maneno anakuwa mengi, tutarajie?
Hizo ni strategy zao. Na mimi nitakuja strategy zangu.
Hautapita huko.
Mimi ni mtu ambaye na strategy nyingi sana za biashara. Yaani mimi kuna entertainment niwezi. Yaani nafasi walizopata wao ningezipata mimi. Mimi nafasi zangu nimepata kwa ugumu sana mpaka kufikia hapa. Pambana mwenyewe mno. Kwa hiyo mimi sisemi nitafanya nini, lakini mimi si huwa si copy na kupaste. Strategy zangu, kila kitu changu ni unique. Yes.
Kwenye hawa majanti ambao tuko nao wa Bongo Flava, tunamzungumzia Alikiba, Diamondplatnumz, Harmonize, Vanny Boy, wote ni wakubwa kwa level waliofikia. Wewe ushawahi kupata nafasi kwenye hao, kakaa nao, kapiga nao story?
Mimi nadhani kufanya kazi labda, lakini shafanya kazi na nani? Shafanya kazi na Alikiba. Wengine sipata nafasi kufanya nao kazi, ushakutana kutana, lakini mara nyingi mimi niko busy sana. Kiukweli na mambo yangu. Yaani na of course kwa sababu namshukuru Mungu naenda, kwa hiyo sinaga ile time la kupiga story na watu, sio tuende maskani, sinaga maskani mimi. Nikialikwa kama hivi nimealikwa, nimekuja, nimemaliza, nimechimba. Mimi sinaga, sio mtu wa maskani, mimi sio msanii wa maskani maskani. Mimi na ratiba. Ratiba zangu zipo schedule. Kwa maana Lukamba wiki moja before ndo alinialika, lakini angenialika jana leo nije ni uongo, singekuja.
Sawa, kwa kumalizia brother, tuseme Duma sio huyu actor. Duma ambaye anakuwa zake tu nyumbani amepoa.
Atakuwa Daudi Michael.
Sasa Daudi Michael huyo. Umeona let's say Alikiba na Diamond wamepatana. Daudi Michael, unahisi utaacha wapatane, yani kwamba utafurahia au utaona no bana, tuendelee kuona vijembe?